J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Leo ni Novemba 13, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Leo vimeandika nini kwenye kurasa za mbele za magazeti? Pointi ya msingi, subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, ili uweze kupata habari zote kila ambapo tunakuletea. Lakini pia tembelea kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya bweni ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji na pia ambao wanaojiunga na kidato cha kwanza msimu wa 2024 mpaka kidato cha 4. Pointi ya msingi, endelea kuwa nami mpaka baadaye, nitakupa habari hizo kiundani zaidi. Leo kwenye meza ya magazeti tuna magazeti mawili ya michezo. Tuko na gazeti Champion ikiwa leo ni Jumatatu, wiki inaanza. Lakini pia tuko na gazeti Mwanaspoti ikiwa leo Jumatatu. Hivi Jumatatu ni kweli wiki inaanza au wiki inaishia kati? Hebu niambie, Jumatatu inaanzia Jumamosi, wiki inaanzia Jumamosi au wiki inaanzia Jumatatu? Hiyo ni assignment ambayo nakuachia kwenye comment hapo chini, niandikie. Sasa gazeti Champion siku hii ya leo lina habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club, na gazeti Mwanaspoti leo lina habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi wakihusishwa na usajili pia kuelekea kwenye mechi za kimataifa klabu bingwa Afrika. Simba Sports Club nayo ikihusishwa zaidi kwenye usajili, lakini pia sakata lake likiwa linaenda mwishoni. Na hongera kwa mashabiki wa Simba Sports Club, jana wamechukua tuzo ya mashabiki bora kwenye michuano ya African Football League. Ukipita kwenye peji ya Simba utaona hiyo taarifa kiundani zaidi. Bila kupoteza muda, tuanze na gazeti Champion siku hii ya leo Jumatatu, ikiwa leo ni Novemba 13, 2023. Kichwa cha habari kikubwa sana ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans, ikisema kwamba Gamondi aagiza striker la CAF Yanga. Gamondi aagiza striker la CAF Yanga. Picha kubwa ni ya Ranga Chivaviro. Huyu ni striker kutoka pale Kaizer Chiefs ya nchini South Africa. Lakini inasema kwamba jina la striker Kaizer Chiefs latua mezani, Engineer Hersi atamba, tulieni vizuri vinakuja. Jina la striker Kaizer Chiefs latua mezani, Engineer Hersi atamba, tulieni vitu vizuri vinakuja. Kocha Mwarabu aihofia Yanga. Kocha Mwarabu aihofia Yanga. Mwarabu gani huyo? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie habari hizo kiundani zaidi. Lakini pia habari kuhusu usajili Dar es Salaam Young Africans linafafanua kiundani zaidi. Mimi nakupitishia tu vichwa vya habari. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema baada ya Mbelgiji kocha mbabe wa Yanga atajwa Simba. Baada ya Mbelgiji kocha mbabe wa Yanga atajwa Simba. Kocha gani huyo mbabe wa Yanga? Kamata nakala ya gazeti Champion siku ya leo, jipatie habari hiyo kiundani zaidi. Simba wampa kiburi Gamondi CAF. Simba wampa kiburi Gamondi CAF. Kiburi gani ko? Kamata gazeti Champion siku hii ili uweze kujipatia habari hiyo kiundani zaidi. Lakini kuna habari ambayo ilikuwa kitrendi sana mtandaoni, habari picha, habari video ambayo ilikuwa ikimuonyesha rais wa Dar es Salaam Young Africans akiwa na rais wa FIFA na rais wa CAF. Then akaulizwa matokeo ya dabi, kwa sababu siku hiyo South Africa kulikuwa na dabi ya Soweto ile. Akaulizwa matokeo ya vipi dabi ya Tanzania hapo Simba na Yanga, dabi kubwa sana Afrika Mashariki. Engineer Hersi akasema bwana, wale tumewafunga bao goli 5. Hii inawezekana ndio ikawa habari ambayo imetrendi sana weekend hii. Lakini pia tunaona hapo Simba wampa kiburi Gamondi CAF. Yawezekana pia kiburi kikaa kimeanzia hapo zaidi, kwamba timu ambayo imecheza michuano ya African Football League, Simba Sports Club amekutana na Dar es Salaam Young Africans na amepigwa bao 5. Hii kidogo inatengeneza tathmini labda huko CAF. Lakini kuna habari nyingine inasema kocha Mhispania ashusha pressure Simba. Kocha Mhispania ashusha pressure Simba, habari ambayo inapatikana pembeni kule kwenye gazeti Champion kama unavyoliona hapo kwenye picha. Lakini nikimaliza na gazeti Champion leo Jumatatu, gazeti Mwanaspoti kunani? Mwanaspoti pia kichwa cha habari kikubwa ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans, linasema hii sasa sifa, hii sasa sifa, Gamondi ataka winga Na striker. Gamondi ataka winga na striker. Hili ni gazeti Mwanasport siku ya leo limeandika hivyo, lakini kuna habari hapa ndogo ndogo pembeni zinasema kwamba awasilisha ripoti kabla dirisha la usajili kufungwa. Awasilisha ripoti kabla dirisha la usajili kufungwa. Aitisha kikao kambini awabana wachezaji. Aitisha kikao kambini awabana wachezaji. Ni habari kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kunako Simba Sports Club linasema mastaa Simba tumewasikia, mastaa Simba tumewasikia, Ngoma anika kila kitu, Kadena atema cheche. Ngoma anika kila kitu, Kadena atema cheche. Ngoma ameanika kila kitu, kitu gani? Kukamata nakala gazeti Mwanasport siku ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Kwa nini Try Again na Mangungu? Ukurasa wa 14 na 17 unauliza hivyo. Kwa nini Try Again na Mangungu? Hili ni swali kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Striker Ghana aliliwa kila kona. Striker Ghana aliliwa kila kona. Hilo ni gazeti Mwanasport. Striker gani huyo huwa analiliwa kila kona? Lakini pia hapo tunaona kuna habari inasema kwamba Championship mambo ni moto, JKT Queens labda mwakani tena. JKT Queens labda mwakani tena. Hilo ni gazeti Mwanaspoti, lakini linaonyesha hapa ratiba ya michezo ya kimataifa, Nigeria na Tanzania saa 1 usiku, mchezo ambao unachezwa Morocco huko. Hii ni mashindano ya wanawake, Niger na Tanzania saa 1 usiku huko Morocco. Leo nimemaliza hivyo kwenye magazeti hapa nyumbani, gazeti Champion na gazeti Mwanasport yakiwa yanaangaza vichwa vya habari zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Maoni yako ni ya msingi sana, ukiniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Meza ya magazeti inapewa udhamini mkubwa sana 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 na Patmos Secondary School, shule inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji na pia inatangaza nafasi za usahili kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Shule ina mazingira mazuri kabisa, ina walimu ambao wenye weledi wanafundisha kwa ufanisi, wanaomwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Lakini shule pia inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Masomo ya ziada Patmos ndio nyumbani kwake. Nenda leo mpeleke mwanao kwa ajili ya kuweza kujipatia elimu bora. Ina mabweni kabisa ya kisasa, lakini kwa wanafunzi ambao wakutwa kuna usafiri wa bure kabisa hapo shuleni ambao utampeleka mwanafunzi na kumrudisha. Lakini kuna ofa babu kubwa kwa mwanafunzi ambaye atajiunga na kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024, atapata ofa babu kubwa ya kusoma masomo ya Preform 1 bure kabisa. Watafute kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @PatmosSecondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma Preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.